Mpenzi anayekutangaza vibaya, anayekunenea vibaya na anayekutamkia maneno mabaya, ufanye nini inapokuwa imetokea hivyo? Watu wengi hapa duniani wanaponenewa vibaya, waziwa mabaya na wale watu wanaowapenda, ni wakati ambao wanaanza kujuta, kuumia, kuteseka na kujiona kama dunia haiko upande wao. Lakini leo nataka nikwambie, mpenzi wako anayekunenea mabaya, anayekuwazia mabaya, anayetafakari mabaya na uharibifu kwenye maisha yako, mtendee haya ili umkomeshe vizuri. Kitu cha kwanza, ziba masikio yako. Maisha hapa duniani, mtu yeyote anayekuwa anakusemesha mabaya au anakuwazia mabaya, anakuwa anahitaji uumie, uteseke, uhangaike, uumie, usumbuke. Unapoziba masikio ukashindwa kusikiliza kila kitu kibaya ambacho anakizungumza,